Shosti, tusemezane. Tumekuwa tunanunua pedi kila siku, lakini kuna kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye pedi kwenye umri nilionao sasa hizi kwamba kuna hizi namba hizi zilizoandikwa hapa, millimeters hizi zilizoandikwa hapa zinatofautiana kutoka pedi moja kwenda pedi nyingine. Hapa nina mfano wa pedi chache nitakuonyesha. Umeona hii ni mils 300, sijui ni milimita, sijui ni mils, sijui inasomwaje, lakini nahisi ni millimeters jamani, lakini iko tofauti na ile ya kwanza. Hii pia ni 290, zile zote zilizotoka ni 300, hii ni 290. Hii hapa ni 190. Sasa tofauti ya hizi vitu, hizi namba ambazo ni millimeters, either ni millimeters au mils, jamani nimesahau, lakini tofauti ni kwamba ni unene na wembamba wa pedi tunazovaa. Tumekuwa wahanga sana, mimi nikiwa mmoja wapo, kwamba unanunua pedi na unahama, unasema okay, hizi haziko sawa, hizi zimefanyaje? Unaagiza, unaambia naomba umwambie kubwa na ndogo. Kuna kampuni hii hapa ina kubwa na ndogo, unasema niletee kubwa na ndogo. Ndogo ina 100, ina 190, ina 290 na kubwa ina 338. Kumbe tunavyosema ndogo inamaanisha wembamba wa pedi ni mdogo, alafu tunavyosema kubwa unene wake ni mkubwa. Kwa hiyo tukiwa tunanunua pedi, hakikisha unajua your blood flow, kwa sababu kuna ile inaanza nyingi inaenda inaenda ina fade. Kwa hiyo hakikisha unajua your blood flow na unajua kipimo chako sahihi, ili ukienda kwenda kupurchase pedi uwe unajua kipimo chako sahihi ni kipi. Kuna wengine wanaanza na nilio unene mkubwa, unaenda unakuja mpaka 190, na kuna wengine wanaanza na ndogo na wanamaliza na ndogo. Kwa hiyo jua kipimo chako cha your blood flow na kujua kupurchase the right pad. Kwa hiyo ukiwa unanunua saizi pedi, hakikisha unasoma hizi mils, hizi sijui ni millimeters au mils, hizi double M hizi hakikisha unazisoma jamani. Hapa mtanisaidia hizi zinasomekaje. Hata sijataka kugoogle, lakini ni kitu ambacho nimeobserve kwenye several pads ambazo nakuwa nimepurchase, lakini nilikuwa sijui tofauti yake. Kwa hiyo make sure you read this, make sure you read this. Hata hizo ulizonazo nyumbani kama ndo zinazofanya comfortable, hakikisha unasoma ili ukienda kupurchase unasoma hizi, kwa sababu wauzaji sio wote wanaojua tofauti ya hizi mils, lakini wewe unayevaa ndo unayetakiwa kujua, kwa sababu kiwanda kimoja kinaweza kikawa na mils tofauti. Yaani kama hizi hapa nina HQ 1, 2, 3 na ina 100, I mean 190, 290 na 338 na zinaenda zinakuwa. Kwa hiyo make sure you know, sawa eh? Make sure you know ili uwe comfortable na kupurchase pedi zako. Chao chao.